Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa eneo bunge la Mathira katika kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya maeneo bunge yaliyosifika sana kwa viwango vya juu vya elimu. Hata hivyo, mtazamaji, siku za hivi majuzi zimekuwa si nzuri sana, huku ubabe wa eneo bunge hilo ukipunguka. Ni kwa sababu hii, mtazamaji, ambapo viongozi wa kidini na kisiasa pamoja na wakazi wanaokongamana katika shule ya upili ya wasichana ya Karatina ili kuliombea eneo bunge hilo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja yuko katika kikao hicho na anajiunga nasi sasa hivi moja kwa moja na tufahamishe mengi zaidi. Karanja Ibrahim, pengine viongozi hawa wanahisi ni kwa nini hili limeweza kutendeka katika eneo bunge hilo na pengine suluhu wanataja kuwa huenda ikawa ni nini?
Naam, asante sana Nick. Jambo ambalo limesababisha ama kuelekeza hadi katika maombi haya ambayo yamefanyika leo hii ni kile wanachoita wakazi hapa pamoja na viongozi wa kidini na pia wa kisiasa kwamba eneo bunge la Mathira kwa njia moja ama nyingine imeweza kupunguza ubabe wake, ubabe ambao umekuwa ukihusishwa na eneo bunge hili kwa miaka ambayo imepita. Ndio maana haswa viongozi hapa leo hii wakakongamana katika shule ya wasichana ya Karatina ili kuliombea eneo bunge lenyewe, sio tu kuwaombea viongozi wa kisiasa bali pia kuombea wanafanya biashara katika eneo hili, kuombea wanafunzi, kuombea sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta mbalimbali katika eneo hili. Waumini wa dini tofauti tofauti watasema kwamba asubuhi ya leo ilikuwa asubuhi ambayo tayari ilikuwa asubuhi ya baraka, manake kama tulivyoshuhudia ni kwamba tayari hali ya anga ilikuwa ya kupendeza, hali ya anga imekuwa nzuri sana na shwari kwa wageni ambao walifika hapa, na pia maombi ambayo yamekuwa yakifanyika kutoka asubuhi. Tumeweza kupata kwamba katika muda wa saa 1 hivi iliyopita kumekuwa na maombi ambayo yameombea zaidi ya mambo tofauti, mambo 10 haswa ambayo yameombewa katika maombi muda mfupi uliopita. Lakini kutueleza bayana na kutueleza haswa ni kwa nini wakachukua hatua hii ya kuliombea eneo bunge la Mathira na pengine wanatarajia nini, ni askofu ambaye ndio mwenyekiti wa maaskofu ambao walipanga hafla hii. Atakuwa akitueleza jina lake, alafu pia atakuwa akitueleza haswa chanzo ambacho kilisababisha hafla hii ni ipi. Askofu, asante sana, upo moja kwa moja katika KTN News. Naomba unieleze jina lako alafu niambie ni nini haswa ambacho kilisababisha nyinyi kama viongozi wa kidini na mkaungana na wale wa kisiasa ili kuweza kuombea eneo bunge hili. Kumbuke kwamba maombi haya ya eneo bunge ni chache sana ambazo zimefanyika nchini, hata huenda ukasema kwamba ni chini ya 5 ambazo zimefanyika nchini. Nini chanzo ni nini?
Jina langu ni Askofu William Githinji Wachira wa hapa Mathira, kanisa ambalo linaitwa Victor's Chapel. Na hasa niseme tuliungana kama wachungaji na tukaangalia tukaona vile Mathira imekuwa, na sio Mathira tu peke yake, lakini nchi yetu kumekuwa na kind of division, na tukaonelea ni vizuri kwamba sisi kama Mathira tuanze kama Mathira, tuungane ndini zote, alafu pia tuite viongozi wetu tuweze kuomba pamoja, maanake tunaamini kwamba Mungu anasikia maombi na anaposikia maombi anaunganisha watu. Mungu ndiye huunganisha watu, na ndio umeona kumeungana watu wa dhehebu mbalimbali, viongozi wa tabaka mbalimbali, na wote tumekuja kwa kusudi moja, maombi, na tunashukuru.
Kama nilivyotaja awali, umoja na muungano kama huu ambao umeshuhudiwa hapa haujashuhudiwa sana katika maeneo mengine nchini, haswa maeneo bunge. Pengine ni nini haswa wewe kama kiongozi wa kidini ambaye natarajia kwamba kama kiongozi wa kidini bila shaka utakuwa ukinipa kauli ambayo ni iliyo sahihi kabisa, ni nini ambacho pengine kimesababisha hadi viongozi wote madhehebu zote zikasema kwamba wacha tujitokeze na tuje tuwalete watu pamoja?
Jambo la kwanza ni lazima tujue kwamba lazima tukahubiri umoja katika nchi yetu, na vile mambo ambayo imekuwa, na sio Mathira lakini Kenya kumekuwa na trend ya kwamba kunakuwa na mgawanyiko huku na kule, lakini sisi Mathira tukaona ni vizuri tuanze kuonyesha watu umoja, tuwaonyeshe umoja ambao utakuja juu ya, kwa sababu ya maombi, watu waombe pamoja, waumini wakuje pamoja, viongozi wakuje pamoja, tuwe na nchi moja. Ndio.
Mojawapo ya swala ambalo limeombewa sana hapa, mbali na kuombea viongozi ambao wapo katika kaunti ya Nyeri, ni pia matumizi ya dawa za kulevya, na pia nimepata kwamba kumeweza kuombewa biashara katika eneo hili. Pengine hali hii ama tatizo hili hii ya matumizi ya dawa za kulevya hasa miongoni mwa vijana katika eneo hili liko vipi?
Ukiangalia tumekuwa na walimu wengi katika Hafla ya leo ama maombi ya siku ya leo, manake tuliona kuna kile ambacho kama Mathira tumejulikana kama Mathira ya Githomo, yani ni Mathira ambayo inajulikana na mambo ya masomo, lakini kwa sababu ya mambo ya dawa za kulevya na nini, we have seen kumekuwa na shida sana. Watu wetu na vijana wetu wametorokea kwa madawa na ulevi wa aina mbalimbali, and so tukaonelea ni vizuri tuombe hilo jambo, na sio after maombi tutaanza kwenda shule tuongee na hao watoto, tuongee na vijana wetu, ndio hili jambo tuwaonyeshe haielekezi nchi na hao ndio future ya this country. Kwa hivyo lazima we secure them from the young age, ndio kesho tuwe na a nation that is well and strong.
Asante sana. Ni askofu ambaye pia ni mwenyekiti wa maaskofu ambao walipanga mkutano huu wa maombi. Lakini kabla ya kuzungumza na viongozi, naomba nizungumze na raia ambaye ni kijana na tayari pengine umeweza kufanya kama kuchukua hatua katika maisha yako, pengine ni vipi ambavyo unaweza kutumia maombi haya ambayo yamefanyika leo hii ili kuweza kwamba kuwa kielelezo bora kwa wale ambao wanakufuata nyuma yako na kuhakikisha kwamba baada ya maombi haya eneo la Mathira na vijana haswa ambao wanakuja nyuma yako wanaweza kufuata njia ambayo inafaa.
Kwa majina naitwa Karidhi Wambui. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Nyeri na Mathira constituency. Jambo moja la kufurahisha ni vile viongozi wa kanisa leo wametuleta pamoja kwa maombi ya leo tuombee constituency yetu ya Mathira, na ni jambo la kufaa sana. Mimi kama kijana sana umesikia maombi ambayo imekuwa ikielekezwa pale inahusu sana sana vijana na ule upotovu wa nidhamu umekuwepo, ikiwezekana sana wanakuwa pale wanajiingiza na mambo ya mihadarati. Na mimi kama kijana nasema nimeshukuru sana na yale masomo na yale maombi na vile hao viongozi wa kanisa wamekuwa wakitueleza ni mambo yenye naweza himiza vijana wenzangu, tukue wenye tunatia bidii, tukue tunafuata vile viongozi wa kanisa wanatuelezea, ndio kesho yetu ama ile ujana ambao wanaongelelea kuhusu ikuwe ni mambo yenye sisi wenyewe tunaichukulia kwa uzito, ndio kesho yetu ikuwe iko salama na tunaweza kukinga zile mambo zenye zinakuwa si vyema kwetu kama sisi vijana.
Naomba pia niwahusishe viongozi wa kisiasa, manake Nick, ninao wawakilishi wadi hapa katika eneo la Mathira, na ni jambo ambalo linaonekana kwa muda si sana ambapo linaonekana katika taifa kwamba wakati ambapo kuna maombi kwamba viongozi kutoka serikali ya kaunti na pia viongozi kutoka serikali kuu, manake kikao hiki ambacho kimefanywa leo hii kimewahusisha wawakilishi wadi na pia kimemhusisha mbunge wa eneo hili la Mathira Bwana Rigathi Gachagua ambaye pia anajiunga nasi muda usiokuwa mrefu. Lakini naomba nizungumze na mmoja wa wawakilishi wadi kabla ya kurejea kwenu, alafu nizungumze na mbunge ama naam, lakini nieleze kwanza mheshimiwa, nieleze jina lako, nieleze wadi ambayo unawakilisha, alafu niambie umoja huu ambao tunashuhudia kutoka kwa wawakilishi wadi na pia mbunge wa eneo hili haswa katika kuhakikisha kwamba eneo bunge la Mathira linakuja pamoja, pengine umoja wenyewe umesababishwa na nini? Siri ya eneo bunge la Mathira imekuwa ni ipi?
Asante sana. Mimi ni Watson Weru, mheshimiwa wa Karatina Ward. Nataka kusema kama vile Mahanta Gagathi alisema, ufunguo wa asubuhi ni maombi na mburuti ya kufunga jioni ni maombi. Kwa hivyo wakati tuko kwa maombi, tunajua mambo inatendeka vyema, na vile tumeshikana kama viongozi wa Mathira zote, hata my sister hapa wa Kamau, hakuna watu wanastuka na wanashindwa ni nini imekuja Mathira, lakini hii ni revival mpya ili tuweze kuendelesha biashara zetu. Tunajua Mungu akiwa mbele yetu, kahawa yetu bei itaenda juu, mazao yetu itaenda juu, watoto wetu wataacha mambo ya kuuana na mambo yale mengine maovu. Na tumeshukuru mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua kutulete pamoja sisi kama viongozi wa Mathira, na Kenya ikiwa namna hii tutaendelea mbele na siasa za bure haitaonekana tena Mathira.
Kabla ya kuzungumza na wawakilishi wadi wote ambao wapo hapa, manake mko wengi na pengine nafasi isije ikapatikana, naomba kwa haraka nimhusishe mbunge Mheshimiwa Rigathi Gachagua, alafu nirejee kwako mheshimiwa, utakuwa ukinieleza pengine kauli yako, lakini mbunge naomba ukaribie tu. Asante, upo katika KTN News. Tueleze kama mbunge ambaye wengi wanasema kwamba wewe ndiye ambaye umefuatilia na kuhakikisha kwamba kikao hiki kimefanyika, maombi ya eneo bunge la Mathira, na jambo ambalo pia tumeshuhudia ni kwamba haikuwa ni kikao ya kisiasa, manake tumeona maombi ambayo yamefanyiwa viongozi wote wa kisiasa katika eneo hili.
Ni nini ambacho kilikusukuma, msukumo wako ulikuwa ni nini kuja na shughuli kama hii?
Asante sana. Nimekuwa na shida mingi sana sana, watu wetu wamelemewa sana na ugonjwa na bili za hospitali, sana sana ugonjwa wa saratani. Tena tumekuwa na shida kubwa sana ya unywaji wa pombe kuzidisha na dawa za kulevya, na ikabidi nikae chini na wachungaji kutoka dhehebu zote katika eneo hili la bunge kuuliza tutafanya namna gani. Tukaona tuelekeze maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu atuonekanie, atukuwe na huruma kwa sisi kama watu ya Mathira, kwa sababu hizo shida ni kubwa na singeweza nikiwa mimi peke yangu. Tulitaka tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, na kwa hivyo tukakaa na viongozi wa dini zote katika eneo hili la bunge, na ndio tukaandaa maombi ya leo ambao ni maombi ya kipekee, haijafanyika katika eneo hili tangu uhuru 1963, na ni maoni yetu ya kwamba imefaulu sana, na hili itakuwa ni jambo ya kila mwaka ambayo tutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu na yale ametufanyia, na pia kumulilia atuonee huruma kwa zile shida ambazo ziko na watu wetu. Kwa hivyo yetu ilikuwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, ni maombi, hatuna ajenda ingine, hatuna mambo ya siasa, hatuna mambo yoyote. Sisi ni maombi, kwa sababu eneo hili la bunge ninawakilisha asilimia 99 ni Wakristo, na kwa hivyo sisi ni watu tunamcha Mungu na ni watu tunapenda kuomba, na kwa hivyo ndio nimeweka watu wote pamoja, viongozi, watu ya kanisa, ndio tuelekeze maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Na pengine mheshimiwa, swali la mwisho ambalo nitakuuliza ni kwamba baadhi ya mambo ambayo yameombewa hapa ni masomo. Tumepata kwamba vijana wameweza kuombewa kujitoa katika utumiaji wa madawa za kulevya. Tumeweza kupata pia maombi kuhusu magonjwa, lakini baada ya maombi kuna zile hatua pengine ambazo kama viongozi katika eneo hili mtatarajiwa pengine kukaa chini kuja nazo kuhakikisha kwamba mlioyaombea hapa yameweza kufanikishwa kupitia hatua ambazo zinaonekana. Pengine ni hatua zipi ambazo baada ya hapa mtaweza kufuatilia?
Ya kwanza, unajua tuko na zile ajenda nne ya rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, na moja yapo ni mambo ya matibabu, ya kuweka vifaa na kuweka madawa kwa hospitali zetu, tunaendelea kufuatilia. Ya pili, tumeweka jambo la kutengeneza Mathira Youth Empowerment Center ambayo itakuwa ni center ya kukaa na vijana, kuwapatia nafasi ya kuleta their talents, ya kuwapatia nafasi kuja kuangalia michezo, kuja kuangalia TV bila kuenda kwa pombe. Kwa hivyo hizo ni mambo ambazo tutakuwa tukifuatilia, na pia hawa MCAs tutakuwa tukiongea, tuwakae na governor, tuangalie mambo ya kupea baa leseni, kwa sababu baa mingi sana zimepewa leseni, hata ile inaitwa bar and restaurant kwa vijiji, pahali ambaye haitakikani ya baa kufunguliwa 24 hours. Kwa hivyo na mimi unajua niko na uhusiano mzuri sana na hawa MCAs wangu, na tutakuwa tukiongea na hawa, tukikaa chini, tukijaribu kuongea na governor mambo hii ya kupea leseni kwa bars katika vijiji, bar and restaurant, hiyo tunaona inatukera kidogo, lakini tutakuwa na nafasi ya kujadiliana na hawa na tukae chini na governor wetu tujadiliane, tuone vile atatusaidia. Ndio.
Asante. Bila shaka ni mjadala ambao tutakuwa tukifuatilia haswa kuhusu leseni kwa maduka ya kuuza vileo na mambo kama hayo, lakini naomba uniruhusu nikamalizia mahojiano haya hapa. Wawakilishi wa wadi tutakuwa tukizungumza nanyi pia katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa Nick, ndio hali ilivyo hapa katika eneo bunge la Mathira. Mamia ya wakazi wako katika shule ya upili ya wasichana ya Karatina wamejitokeza katika maombi, hafla ya maombi ambayo ilianza saa 2 asubuhi na hadi kufikia sasa imekuwa ikiendelea. Maombi tumepata mambo tofauti ambayo yamekuwa yakiombewa, na tayari wamesema kwamba kuna vikao ama kuna hatua ambazo watakuwa wakifuatilia kuhakikisha kwamba mambo ambayo wanaombea leo hii yatakuwa pengine yakiweza kupata njia mwafaka ya kuweza kutatua baadhi ya matatizo kama utumiaji wa dawa za kulevya. Lakini ndivyo hali ilivyo hapa Nick. Maombi kwa sasa bado, nyimbo za kusifu na kuabudu zaendelea. Kwa hiyo tutakuwa tukirejea huko ili pia sisi tuweze kupata upako kutoka kwa maombi yenyewe, lakini narejesha kwako studio Nick.
Na